Dr. Shein ameyasema hayo wakati alipofungua barabara ya Kuyuni hadi Ngomeni yenye urefu wa kilomita 3.2 iliyojengwa kwa kiwango cha lami pamoja na kituo cha afya, ujenzi uliofanikishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Chanzo cha yote haya yakaja ni karafuu. Chanzo cha barabara hii karafuu, chanzo cha maji kufika hapa karafuu, chanzo cha umeme huu kuleta hapa karafuu, chanzo cha jengo la ZST kuleta hapa karafuu, chanzo cha skuli kujengwa hapa karafuu. Yote hayo ni kutokana na karafuu. Na kwa sababu tulibidi tubadilishe utaratibu wetu wa kuhudumia zao la karafuu, nikalazimika mapema sana mwaka 2011 baada ya kuingia madarakani tu nichukue uamuzi wa kulishughulikia zao la karafuu lipate bei nzuri duniani, liimarishwe Pemba, linawiri sana, mikarafuu iongezeke.
Amesema ili zao hilo liweze kuimarika ipasavyo, serikali ililazimika kuimarisha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo barabara, maji safi na salama, ujenzi wa kituo cha afya pamoja na elimu. Aidha, Rais Dr. Shein amesema juhudi za ujenzi wa barabara na kituo hicho cha afya utaendana na ujenzi wa barabara ya Mgelema hadi Wambaa, kazi itakayotekelezwa kabla ya mwisho wa mwaka huu wa 2019. Rais Dr. Shein amewataka wananchi kukaa pamoja na wawakilishi wao ili waweze kusaidia upatikanaji wa gari ya kubeba wagonjwa, yani ambulance.
Mwakilishi wenu huyo hapa, kilichosalia sasa akutafutieni ambulance. Akutafutieni gari kuchukulia wagonjwa. Kituo hichi kikishindwa huduma, mnapelekwa au Abdallah Mzee au Chake ili mkapate huduma. Sasa hii ndio kazi ya mwakilishi wa CCM. Mheshimiwa mwakilishi, wasaidie wananchi wako, wamekuchagua kwa ajili ya maendeleo yao.
Vile vile ameitaka wizara hiyo kuanza matayarisho ili kuhakikisha kituo hicho kinakuwa na watendaji wa kutosha katika nyanja zote ili kiweze kutoa huduma bora kwa jamii. Nikiripoti kutoka wilaya Chake Chake, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.